Mungu Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ya pili ama kipindi hichi cha pili na cha mwisho kwa siku ya leo kusimama mbele yako. Naamini tumepata mapumziko mazuri na tumetulia, na wale waliokuwepo tangu asubuhi Mungu akubariki sana, na wale ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa safarini labda wanaingia saa hizi, pia tunawakaribisha. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kwa wale ambao walikuwa hawapo, labda ningefanya summary kidogo jinsi ambavyo kwa nini ikawa hili kongamano la watumishi, na nimeeleza kwa kirefu asubuhi, lakini kwa kufanya summary kabla hatujaendelea, ningesema kwamba ni jinsi ambavyo Mungu alitutaka tusamehe, na hasa pale ambapo tulipigwa vita, na vita hivyo vilivyoinuliwa ilikuwa ni vita vya maneno. Na baada ya kuona ya kwamba Mungu amekuitia juu ya nini. Amina. Ndiposa nilieleza asubuhi baada ya kusoma hiyo mistari ya Mathayo, Bwana akaniambia niliwaita watumishi wangu wote, niliwaita wengine kama manabii, walimu, wachungaji, mitume, wainjilisti. Bwana akaniambia niliwaita kwa viwango vikubwa. Maono uliyokuwa nayo, na wewe ni shahidi, ni maono makubwa. Hata wakati mwingine ulipokuwa unajipima unaona hivi kweli haya yatatokea namna hii Mungu? Ndiyo. Mungu akanithibitishia kwamba alikuita katika viwango vikubwa. Lakini katika safari kilichokuja kutokea kwa watumishi wake ni kwamba adui alitumia moja ya silaha. Silaha hiyo ni maneno. Silaha hiyo ni nini? Ni maneno. Na maneno hayo yalipotupata si jambo ambalo ulijiandaa, ni jambo ambalo liliumiza moyo. Na wakati mwingine kibinadamu nasema, mbona mimi niliwasaidia? Mbona mimi nilifanya kila kitu? Leo ikawaje sasa ikawa kama vile nguruwe kwa mkuki ama mkuki kwa nguruwe? Mbona nimefanywa kama nguruwe? Mbona nachomwa, naumizwa? Ndipo Bwana akasema wakashindwa watumishi wangu kusamehe. Na hiyo ilikuwa ni silaha, kwa sababu adui ameshaona kwenye ulimwengu wa roho wito wako Mungu aliyoweka mkubwa, utumishi wako Mungu aliyoweka mkubwa. Sasa moja ya silaha za shetani anazotafuta kukudhoofisha ili akukamate, wanakupiga na maneno. Wengine walisingiziwa, wengine waliambiwa hivi na vile, lakini hiyo ilikuwa ni moja ya silaha. Sasa Bwana alitamani kwamba uelewe mbinu hiyo na ulipaswa kusamehe. Ulipoacha kusamehe, ndipo ilikuwa ni njia ya wao sasa kukuharibia usifike kwenye ile hatima ya wito wako ama ya maono Mungu aliyokupa. Tunaenda sawa? Kwa hiyo tuliangalia vitu vingi ambavyo Mungu alisema. Mojawapo ni kwamba Bwana kaniambia dawa ya hali hiyo iondoke ni watumishi wangu kufunga na kuomba na kuombea mioyo yao. Kuombea nini? Mioyo yao. Kwa sababu gani? Mioyo imejeruhiwa. Na wewe unajua Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Anayepaswa kulinda moyo ni wewe na si Mungu. Mungu amekupa hazina, unatakiwa wewe ulinde. Unalinda kwa njia gani? Tunaelewa. Kwa njia ya maombi, ushirika na Mungu, na kila jambo linalotokea mbele yako lazima ujiulize maswali kwa Roho Mtakatifu kwamba jambo hili umeliruhusu linatoka wapi? Ni kwako Mungu au kwa adui? Kwa hiyo jambo lolote ni huko unapomuuliza Mungu ni kulinda moyo. Sasa tunapoacha kulinda moyo ndipo unakuta maadui wanatupiga. Ndipo Bwana kaniambia waombee mioyo yao na wala wasiombee maadui zao. Amina. Maana wengine walifika mahali katika kadri tulivyokuwa naendelea nilieleza, wengine wakaanza kuombea mabaya kama sehemu ya kujitetea. Ni kweli Mungu amekupa maono, ni kweli Mungu amekupa ndoto, ni kweli Mungu amekuita, Ni kweli Mungu amekupa neno lake. Ni kweli kabisa Mungu amekutenga. Lakini unapoinuka kuomba, kujitetea na kulaani na kuharibu na kuwanyosha kidole, umeingia vita vya kiroho, kimwili na si vya kiroho. Kwa nini? Kwa sababu hilo neno unalobeba nalo kwenda kuwalaani, kuwapinga, si Mungu aliyokuruhusu. Na kama Mungu hajakuruhusu, ndio maana hata Yesu wakati fulani alipoambiwa na Pilato, kama sikosei, ambia mbona hujitetei? Mimi na mamlaka ya kukufungua Bwana, na na mamlaka ya kutokukufungua. Ndipo Yesu alipomwambia ni kwa sababu tu hayo mamlaka pia amepewa na Mungu. Mimi na uwezo mkubwa sana kuagiza hata malaika 12. Lakini kwa sababu yameruhusiwa, ndio maana mimi nanyamaza. Haleluya. Kwa lazima uelewe. Kwa hiyo unapoinuka kwanza ni kama unajitetea. Kwa hiyo watu wengi wamejitetea wakaombea maadui mabaya. Na adui anajua huwezi kutoka kwa sababu hujaenda kwa kanuni ya Mungu. Kanuni mojawapo, kwa sababu Mungu hajakuruhusu laani, hajakuruhusu waombee mabaya. Kanuni ya Mungu inayosema kisasi si juu yenu, kisasi ni juu ya nani? Juu ya Bwana. Kwa hiyo vitu kama hivyo vikazuia maono, ufunuo, huduma isifike mahali ambapo ilitakiwa ifike. Ndipo Mungu anaambia watakapoombea mioyo yao, ndani ya mioyo yao ndipo maadui hawatawaweza. Na hatua zile ambazo walikuwa wamezuiliwa zitaenda haraka, na nitawainua haraka, kwa sababu amekusudia kutubariki, amekusudia kutuinua. Haleluya. Nafikiri kila mtu ameelewa ni kile ambacho tulikotoka asubuhi. Haleluya. Na mambo mengine ambayo Bwana aliachilia. Lakini kisha ndio maana akasema yamesababisha watu wengi kurudi nyuma, yamesababisha watu wengi kuwa wagonjwa, wengine wakaingiliwa na magonjwa, wengine wakatengenezewa mauti katika ulimwengu wa roho. Na unajua mauti haiwezi kukua mpaka Mungu aje akwambie tatizo ni nini. Haleluya. Kwa hiyo mauti ile imetengenezwa, inangojea wakati. Lakini tangu asubuhi tulipoomba, mauti hiyo haipo tena katika jina la Yesu. Haleluya. Haijalishi watumishi wa Mungu una pressure, una kisukari, maadamu tumesikia ujumbe wa jana asubuhi, hiyo kitu utaona mabadiliko makubwa kwenye mwili wako. Haitatokea. Sema amina. Haleluya. Sasa basi, mengine tutaendelea kurudia, lakini ningeomba tuingie sasa katika hatua nyingine. Na hiyo hatua nimeitaja kidogo. Hebu fungua kitabu cha Methali sasa. Fungua kitabu cha Methali. Tulijifunza juu ya kusamehe na tumeeleza kwa ufasaha. Sasa hata tuingie jinsi ya baada ya kusamehe sasa ni kuweka ulinzi. Kuweka ulinzi kwenye moyo wako na kuweka ulinzi kwa huduma yako. Ndiyo. Huduma yako inahitaji ulinzi. Kama vile moyo wako unavyohitaji ulinzi, huduma yako pia inahitaji ulinzi. Ili Mungu saa yote anapokuja akutane na moyo wako ukiwa wazi, akupe maelekezo, uwe kwenye maombi ama unatembea, lakini ukielewa mambo fulani utakayojifunza jioni ya leo, kuna namna moja au nyingine utamfurahia Mungu. Watu wengi sana watakatifu, watumishi wa Mungu tunaohudumu katika mwili wa Kristo, mara nyingi tumemsikia Mungu kwa sababu tumekaa mlimani siku mbili, siku tatu. Na wakati mwingine tumemsikia Mungu ni jambo zuri. Tumekuja na mstari moja wa Biblia, lakini mstari huo baadaye unakupa ufunuo mkubwa wa kuelewa Mungu anasema nini. Na ni jambo zuri, lakini kuna zaidi ya hapo. Haleluya. Kuna zaidi ya hapo. Kuna mazingira ambayo Mungu akitusaidia kujifunza, mimi pamoja na wewe jioni ya leo, utaelewa uthamani Mungu aliyetupa. Na wakati mwingine utatembea tu katika kutembea katika mazingira yote, ili mradi umeweka defense, umeweka ulinzi wa namna fulani. Mungu hatachagua mpaka sasa ukakae kwenye magoti. Mungu anaweza akasema wakati wowote na roho yako na moyo wako. Haleluya. Ndiyo, kitabu cha Methali sura ile ya 4.
Ni mstari unayefahamika sana na sisi watumishi wa Mungu wote tunauelewa. Na ule mstari wa 23. Mstari wa 23. Tunauelewa mstari huu sana. Asema hivi, linda sana nini? Moyo wako. Kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Ni sawa eh? Sasa tungeweza kuunganisha hapa, maana yake panahitajika namna fulani ya kulinda moyo wako. Kama vile mtu ambavyo anavyotembea, anavyolinda jicho lake. Kama kuna kitu ambacho sisi wanadamu, mwanadamu yeyote anakuwa mwangalifu, iwe ni usiku au mchana, huwa analinda sana macho. Si ni sawa? Hata vumbi ikija tu utaona mtu anajaribu kuyafunga kwa mbali, lengo ile vumbi lisifanyeje? Ndio maana Mungu anaposema linda sana moyo wako, anamaanisha nini? Alafu anasema ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Na sisi ni wasomaji wa Biblia, ndio maana sina muda mwingi wa kupekua Biblia, kwa sababu unaposema kila mtu anaelewa. Tunaelewa. Anaposema linda sana moyo wako, ndiko zitokazo chemichemi za uzima. Ukisoma kitabu cha chemichemi za uzima ni nini? Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 3, hapo tunaanza kusoma. Alafu tarudi hapo hapo kwenye linda sana moyo wako. Si tunajifunza watumishi wa Mungu? Ndio, huu ni wakati wetu wa utulivu wa kujifunza. Na ndani ya kujifunza Mungu anazungumza na sisi. Yohana sura ya 17 mstari wa 3, Biblia inasema hivi. Mstari wa 3. Tumefika. Anasema na uzima wa milele ndio huu. Huko anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, ndiko zitokazo chemchem za nini? Alafu hapa anasema na uzima wa milele ndio huu. Uko wapi? Huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumjua Yesu Kristo Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumjua kuna namna tunaelewa. Anapojifunua kwetu, akajijulisha kwetu, Biblia na tafsiri inasema huo ni uzima wa nini? Wa milele. Anapokuja kusema linda sana moyo wako, wewe mchungaji, wewe mwinjilisti, wewe nabii, wewe mwalimu, wewe mtume, wewe mwenye huduma. Anaposema linda sana moyo wako kuliko yote lindayo, kwa maneno mengine anakuambia hivi, kama najidhihirisha ndani yako, ni uzima wa milele uko ndani yako. Kuna mazingira ya kulinda, kuna mazingira ya kuwa mwangalifu ili nisipungue ndani yako, adui asiingilie ndani yako, kuendelea kwako kuwe dhahiri, ufikie kwa wepesi yale ambayo niliyaweka ndani yako. Hakuna namna yeyote ya kufikia kwa haraka isipokuwa linda sana moyo. Kwa nini? Si tu moyo, ni kwa sababu kuna hazina yangu na uzima wa milele ndio huu. Wakujue wewe Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Wakujue, maana yake atajifunua. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14, tusome kuanzia mstari wa 22. Twende. Haleluya. Tunaweka msingi wa haya na Bwana atatusaidia kama watumishi wake. Yohana sura ya 14, tukianzia na ule mstari wa 20 na ngapi? 23. Anasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, Na Baba yangu atampenda. Nami tutakuja, nasi tutakuja. Hapa ni zaidi ya mtu mmoja anaposema nasi, si ndio? Nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Hiyo ni namba moja. Kwake wapi? Si kwenye roho ya mtu. Ndio maana anasema linda moyo, si ndio? Tutafanya makao kwake. Mtu asiyenipenda yeye hata yashika maneno yangu. Si ni sawa? Lakini nachotaka nikwambie hapa, asema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Anakuja wapi? Anakuja wapi watumishi wa Mungu? Mungu ni roho, anakuja wapi? Si amekuita wewe ili atembee na wewe, anakwenda wapi? Kwenye moyo wako, kwenye roho yako. Ni sawa? Sasa anaposema linda moyo wako, ana maana kubwa kuliko ile ya kibinadamu. Ni sawa? Sasa wewe ni mchungaji, sasa wewe ni mwinjilisti, wewe ni mwalimu wa neno la Mungu, wewe ni nabii. Kati ya hizo huduma tano unayo mojawapo, si ndio? Kubwa zaidi, angalia, anakupa labda nafasi ya wewe kusimama na kanisa, ama amekuruhusu kusimamia roho za watu kama pastor. Ni sawa? Anapokuambia linda moyo wako, lazima kuna kitu ambacho nataka uelewe jioni ya leo. Anaposema linda moyo wako, kwa mengine anakuambia linda madhabahu yako. Nimekuita wewe, nimeweka huduma ndani yako, na ishara mojawapo nimekuletea roho za watu. Sasa linda moyo wako kuliko vitu vyote, kwani ndiko zitokazo chemchemi za uzima. Sasa anapokuambia linda moyo wako, na madhabahu ya Mungu ni nani? Madhabahu ya Mungu ni mtumishi aliyetengwa. Si ni sawa? Tunapokuwa kanisani sisi wachungaji na watumishi mbalimbali katika mwili wa Kristo tunaelewa. Tunaposema madhabahu imenibariki, madhabahu, tuombee madhabahu. Washirika wengine wanaweza wasielewe. Unapotaja madhabahu unamtaja mtu aliyetengwa kwa ajili ya kusimamia hiyo madhabahu. Madhabahu sio ile mimbara, sio yale matofali yaliyopandishwa. Madhabahu ni mwanadamu aliyetengwa katikati ya wanadamu wengine, akapewa dhamana maybe ya kuongoza kanisa. Kwa hiyo wanaposema madhabahu, moja kwa moja wanamsema mtu, na wanapomsema mtu, unapotaja madhabahu, maana yake moja kwa moja anataja ndani ya roho ya mtu kwamba anakaa Mungu. Ni sawa? Kwamba mtu huyu ni anakaa Mungu. Sasa kama anakaa Mungu, kuna mambo yanayotakiwa kuyalinda. Jambo la kwanza, wewe unapaswa kulinda madhabahu na sio kanisa. Unanielewa tunakokwenda? Anayepaswa kulinda madhabahu sasa ni wewe. Maanake unaposoma ile Biblia, kama umepewa madhabahu, umepewa wito, na matokeo ya wito ule unaanza kuona roho za watu zinakufuata. Zinasema pastor, mtumishi wa Mungu mwinjilisti, mtumishi wa Mungu nabii, mtumishi wa Mungu mwalimu wa neno la Mungu, mtumishi wa Mungu mtume. Elewa, wanakufuata wewe uliopewa hicho. Sasa wanapokuja unakuta Mungu anasema mara mingi, anakupa mstari wa namna hii, anakuambia linda moyo wako, sawa sawa na Methali 4:23. Na Mungu anaposema kwenye moyo wako, linda moyo wako kuliko vyote lindavyo, maana yake Mungu anageuka sasa, anasema na madhabahu. Usiangalie kibinadamu, angalia kwa upana, kwa sababu nani amepewa madhabahu? Maana yake Mungu anakuambia hivi, tengeneza madhabahu vizuri ili kanisa lile linapoanza kustawi, madhabahu iwe imekaa vizuri. Sasa madhabahu ni wewe. Maana yake upande mwingine Mungu anakuambia hivi, nililie mimi, kaa mbele zangu kama Yesu alivyokaa mbele zangu, nikawachagulia wanafunzi 12. Maana yake kaa mbele zangu, kula gharama kulinda madhabahu, linda moyo wako kuliko vitu vyote. Anaposema kuliko vitu vyote, kuliko hata mke wako, kuliko hata mume wako, kuliko hata watoto wako, kuliko hata mahubiri, linda madhabahu. Maana yake hivi, unataka nianze kukuletea watoto madhabahuni? Unataka nikuletee viongozi wa madhabahu? Unataka nikuletee nguzo zitakazosababisha zisimame, alafu kila nguzo iwe na nguvu ambayo itasababisha kanisa la mamia, kanisa la maelfu? Ndiyo, unawaambia linda madhabahu.
Anapokuambia linda madhabahu, sio sentensi nyepesi kama ambavyo mimi na wewe tunavyofikiri. Maana watu wengine wanapoambiwa hivyo na Mungu ni lugha za mbinguni. Unajua Mungu ana lugha yake. Kama ambavyo sisi wote ni Waafrika, lakini akitokea Mpare hapa, sisi wote ni Watanzania. Akitokea Mpare hapa, kama hujui Kipare unawekwa pending. Wapare wanatutesa hapa. Wanaongea tu chara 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 chara. Wewe unaona shangaa tu. Ukiona wanacheka na wanacheka hii. Kumbe wamekuacha. Kwa nini wanaongea kilugha? Vivyo hivyo wakitokea Wachaga, Wasukuma, vivyo hivyo, taja kabila yote. Hata kama wote ni Waafrika. Si ni sawa? Wanaweza kukuacha kwa sababu kuna namna wamekuzidi lugha yao. Si ni sawa? Kuna lugha ya Mungu. Anapoanza kusema na chombo chake, anapokuambia linda madhabahu, maana yake anakuambia linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo. Maana ndani ya moyo nitokazo zemze, anapanua. Maana yake unajijua, nitalindaje moyo? Mungu anakuambia sasa lazima ukae mbele zangu. Point ya kwanza, usiniletee mtu madhabahuni ambaye mimi sijampoint. Ukitaka madhabahu yako iende faster, ukitaka wito wako ufike haraka kuliko watu wanavyofikiri, ukitaka maono yako yafike haraka, ukitaka ukae kama Suleiman, hata kama kuna vita kila mahali, lakini Suleiman alistareheshwa. Lazima uwe na watu kwenye madhabahu ambao Mungu anakupa. Kwa nini Sumbe? Hao ndio Mungu atawafuatilia. Hao ndio Mungu atawaelekeza cha kufanya. Hao ndio Mungu atawapa ratiba kutoka mbinguni. Ukiwaweka ambao Mungu hajakupa, ratiba ya Mungu haiwezi kwenda kwao. Na isipoenda kwao, ratiba ya shetani itaenda kwao, watakuvurugia madhabahu. Wangapi wananielewa watumishi wa Mungu? Shika sana hiyo kitu. Ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu anasema hivi, Ayubu sura ya 8 na ule mstari wa 6. Anasema wa 7, sorry. Mstari wa 7. Anasema japokuwa mwanzo wako ulikuwa ni mdogo sana, lakini mwisho wako utafanyaje? Utaongezeka sana. Na mimi nataka kuuliza swali, siri yake ni nini? Wito wako umeitiwa nini? Na namna gani unatembea katika madhabahu? Ili Mungu asije peke yake, aje aweke makao kwako. Lazima utafanya vitu vya msingi vinavyoweza kusababisha mbingu itie tiki juu yako, ikuamini. Na si kila mtumishi amefika daraja la kuaminiwa. Watumishi wengi bado wana daraja la kupimwa kwa sababu wana makosa ya hapa na pale. Na ukichanganya na aibu ya kibinadamu unaweza ukachukua muda mrefu sana. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kulinda madhabahu. Yesu, ninaeleweka vizuri? Yesu amepewa madhabahu. Mungu amemruhusu akaja duniani. Na ilipofika wakati, angalia, anataka madhabahu yake iwe safi, itakayokuja kuzalisha mamilioni ya malimbuko ya watu. Ndio maana mimi na wewe leo ni malimbuko ya msingi Yesu aliyoweka. Tunaenda sawa? Sikiliza. Yesu kama ni Mungu, Yesu alikuwa Mungu, ameuvaa mwili. Si tunakubaliana watumishi wa Mungu? Kama Yesu aliuvaa mwili wa damu na nyama, lakini kwa kweli alikuwa ni Mungu. Yeye anaondoka, anaenda kukaa mlimani usiku kucha. Asubuhi tulidokezea kwamba anatafuta ratiba ya mbingu, si ni sawa? Angalia wakati alipokuwa anachagua viongozi wake wa madhabahu. Upande mwingine angalia aliyokuwa anawachagua. Gharama yake kubwa, alikuwa anakwenda kukaa, analinda madhabahu yake aliyoitiwa, anatafuta kujiunganisha na madhabahu ya mbingu. Mungu amchagulie ni nani anayefaa kuja kwenye madhabahu.
Tunaenda sawa? Hata ijapokuwa mwanzo wako ulikuwa mdogo sana, mwanzo wako utakuwaje? Huduma yako itakuwaje? Lazima uwe na Jonathan wako. Lazima uwe na Daudi wako. Ukiwakosa hao katika ulimwengu wa roho, usifikiri utakwenda hatua ya tano, hata kama una maono. Yesu anapanda mlimani, anakaa usiku kucha. Wasomaji wa Biblia sisi ni watumishi, mnaelewa. Alipotoka kule, angalia, soma injili yote ya Mathayo, ya Luka, ya Marko, soma zile injili. Tunaenda sawa? Anafuata asubuhi, anaenda tu kama mtu anatembea, lakini amefanya kazi ya kumsikiliza baba yake usiku kucha. Anatembea tu, anamkuta mtoza ushuru anaitwa nani? Mathayo. Kirahisi, simple. Biblia tuambiwa alikaa kikao. Anamwambia sasa, vipi? Tangu leo acha hii kazi, nifuate. Alafu jamaa anaondoka. Kulikuwa na kikao hapo. Alimfuata hajamfuata? Kwa nini nakuwa laini namna hiyo? Alafu anaendelea. Anamkuta mtu mwingine anaitwa Petro, anahangaika na uchumi, maisha. Ana mama mko huko, anawatunza na familia ya mama mko huko. Haya maisha bwana haya. Alafu anamwambia, "Hello, vipi? Safi. Bwana naona nyie mmetoka kazini. Bwana tumefanya siku kucha hii shughuli ndio sasa tunapumzika." Anambia naweza kaniazima mtumbu wako kidogo ase. Akamwambia, huo hapo. Sema nisogezee basi hapo, nisogezee hapo karibu na maji maana watu wasije wakanilundikia hapo. Akasogezwa karibu na maji, kwa hiyo watu hawezi kuingia kwenye maji. Akahubiri neno la Mungu. Amemaliza, alafu anamwambia Petro, sasa kwa kuwa nimeona umenisaidia matasa, sasa hebu tafadhali tupia nyavu zako pande huo. Yesu, unakumbuka Petro alivyoongea? Akasema tumefanya kazi usiku, jambo ilikuwa liko kwenye moyo. Mtu anateseka na uchumi wake na mahangaiko siku kucha. Unateseka na kanisa, unaomba mwaka moja, miwili, mitatu, badala umepata wanne, badala kuendelea ndio wamekuacha wote. Unaanza moja. Ndio maana imefika mpaka mahali wale ambao wanafukuzwa makanisani wana tabia mbaya, unaona afadhali waje kutia moyo, unawafuata. Maana wanasema afadhali kuwepo, maana Mungu anaweza akawarehemu. Yale masalia yaliyotupwa kule, wao ndio wanasema Mungu anarehemu, Mungu ni warehemu. Hata umuombi, ndugu wewe achana kama wamekufukuza huko, Mungu ni warehema, njoo. Mungu anasema unachukua hiyo komba mwiko unapeleka wapi? Kwa sababu hujui kanuni. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Kwa hiyo hayo nayo kiyachukua yanakuja kukuchafua zaidi, unabaki yana laana haya, yana laana, yashindwe. Hayashindwi, maana yanakushinda, maana wewe mwenyewe umeshashindwa. Kwa hiyo Yesu alikuwa anaelewa anachokifanya. Anamkuta Petro, anamwambia sasa, Petro anafunua siri, anamwambia tumefanya kazi usiku kucha. Na Yesu anasema siku moja kwa Mungu ni kama miaka 1000 kwa Mungu ni kama siku. Sasa unaweza kujitathmini watumishi. Saa nyingine tunafanya kazi za kuchosha zinazoitwa za Yesu, lakini hatuoni matokeo. Swali fupi tu, mimi na wewe leo, tatizo liko wapi? Tatizo liko hapa, nisikilize, na Mungu atakutoa kwa utukufu wake. Hakuna mtu atashindwa. Kuna vitu Mungu amewekeza ndani yangu akanifundisha. Ananiambia wafundishe watumishi wangu, nimekuita kwa ajili hiyo. Ndipo watajua makosa yao, watajua mahali wamekosea, na watakapokwenda kuthubutu, Bwana akaniambia wataona majibu yao haraka, nitawabariki na badilisha na historia ya maisha yao. Usifikiri huyo ni mwanadamu, huyo ni Mungu aliyesema. Petro akasema hivi mwisho, kwa neno lako. Akasema Bwana, baadaye nikishindwa, nikikosa, nitakuja kuambia kwa nini umenisumbua. Si wewe ndio uliniambia. Kwa hiyo Bwana, kwa neno, nataka niwaambie wewe ulishashindwa, wamekuhangaisha sana. Sikiliza, kwa neno la Kristo unatoka. Sema amina. Hakuna mtu anafeli.
Hakuna. Watu wengine mpaka wameona dini zao ndio labda ndio zina mikosi. Dini sio mikosi, madhabahu ambayo ni wewe. Kila dini bwana ina utaratibu wake, haina shida. Tatizo ni wewe. Unaweza kusema yule askofu wangu mkuu ndio tatizo. Wala sio askofu mkuu ndio tatizo. Tatizo ni wewe, madhabahu. Wewe acha kujiegemesha kwa watu bwana. Mungu atusaidie wana mtumishi wa Mungu. Unanielewa? Angalia, twende. Petro akamwambia kwa neno lako, maana amefanya kazi siku kucha, kwa neno lako natumbukiza nyavu. Tena mchana huu hamna samaki. Anambia wewe tumbukiza upande huu. Upande huu haya. Akaenda akatumbukiza kivivu, kivivu tu. Nafikiri kwa kuwa Biblia haiandiki kila kitu, nafikiri tu Petro huenda amemwambia, mawazo yangu lakini huenda amemwambia Bwana Yesu, naomba tafadhali usiondoke. Hebu pumzika hapo nione utaratibu. Maana mimi nimefanya kazi ya usiku kucha sijapata. Sasa usije ukaniacha kwenye mataa ukasema kaa hapo. Kaa hapo. Yesu naye nafikiri akakaa tu. Akatulia. Jamaa akatumbia nyavu. Baada ya muda kidogo wavuvi wanajua. Wakaona nyavu zinaanza kuzama. Kwa nini? Fanya hivi, samaki. Tena sio vipegere, viperege. Masamaki. Si Biblia inatuambia watumishi wa Mungu mpaka Petro akaanza kuita timu nyingine ya pili. Njooni tusaidiane. Mbona saa yote ulifanya kazi usiku kucha? Kazi ya Mungu my friend haihitaji uzoefu wa kibinadamu. Kazi ya Mungu haihitaji uzoefu wa theolojia. Kazi ya Mungu haihitaji ujanja. Kazi ya Mungu haisaidii kwa sababu kuna mwinjilisti ametoka Marekani ama ametoka Sudan. Kazi ya Mungu inamhitaji madhabahu alivyoitwa na kumsikiliza aliyemuita. Alafu uchumi wake ulipokaa vizuri mpaka nyavu zinataka kukatika, wakaanza kuitana huko, Andrea, akina nani njooni. Yesu yuko hapo, ameambia mimi siondoki, uliniweka guard, naambia nisiondoke. Atulia tu. Jamaa wakavua, wakapata samaki wengi mpaka Biblia inasema mpaka majerife yakaanza kukatika. Sasa baadaye anainuka Petro. Anasema huyu mtu wa namna gani? Wema huu sijawahi kuona. Sasa sistahili hata kumkaribia. Anaanza kuona dhambi zake. Unanielewa? Mungu anapotuongoza na kutufundisha, unapokwenda kukaa katikati ya watu kwa kile anachokuelekeza, watu wenyewe wanajishuku, wanaona wema ulio juu ya Mungu wako ndani yako. Mwisho tunaona Petro anajitosa kiwimawima, anaenda anamwambia Yesu, kweli mimi ndio nimekuambia kaa hapa, maana nilikuwa nina mashaka na wewe. Sasa ndugu yangu, mimi nataka niseme hivi, mimi sijui ulikotoka, ila nakusikia unahubiri habari njema. Naomba hivi, ondoka kwangu, mimi ni mwenye dhambi. Ondoka bwana. Lakini ile ondoka sio ya karaha. Ni kwamba ameshindwa aseme nini. Sistahili kufuatana na wewe. Sifai eti mimi bwana. Wewe ondoka. Nenda bwana. Basi kama unawatendeaga watu namna hii, na mimi umenitendea hivi, ungejua nina mama mkwe nyumbani na familia kibao. Nenda bwana. Akamwambia Petro, hebu njoo rafiki yangu. Njoo bwana.